Bwana, kama kawaida ilivyo, tuko katika upande wa burudani ndani ya Mwechi Mpya, ambapo ni uzinduzi wake Ney Chuchu katika upande wa video yake WAONGO. Lakini kubwa zaidi nataka nipige mastori, niko na mgeni rasmi ambaye atajitambulisha, lakini kubwa zaidi kujua kwamba kulikoni, ambapo amejitolea, sio mara ya kwanza kujitolea katika upande wa supporting ya vijana na kuhakikisha kwamba tuko pamoja katika upande wa burudani. Bwana mgeni rasmi, samani, habari yako?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa sana.
Naomba ujitambulishe kwa niaba ya watazamaji tu.
Asante. Kwa majina naitwa Sigrada Mligo.
Mligo.
Yes.
Sio mara ya kwanza kukutana na mimi. Kipi ambacho kinakuvutia zaidi kusapoti vipaji vya vijana?
Mimi napenda kusapoti vijana kwa sababu napenda kuona kijana anapambana.
Okay.
Napenda kuona kijana akiishi ndoto yake. Yaani napenda kuona kijana akionyesha kwamba anataka kufika mahali. Ndio maana napenda.
Wewe umekuwa ni miongoni mwa wageni rasmi wanaoalikwa katika matamasha ya vijana kwa utofauti sana, kwa sababu umekuwa ukipambana na vijana mwanzo mpaka mwisho, tofauti na wengine wanakuja lisali moja, nusu saa amekimbia, anakuambia muda umeisha. Siri yako ni nini?
Kwanza mimi ni kijana, lakini pia mimi naamini katika kupambana, lakini naamini katika kuenjoy maisha.
Yeah.
Yaani unapambana, lakini lazima uonyeshe kufurahia mapambano yako. Kwa hiyo mimi na enjoy, lakini napambana pia. Kwa hiyo napenda kusapoti mtu anayepambana alafu ana enjoy. Yaani pambana alafu enjoy. Yaani pambana then live your life. Yeah, that's why inakuwa mwanzo mwisho nipo. Yes.
Kwa mara ya kwanza
Alafu mimi sichoki kwa sababu ni kijana, damu mbichi. Yes.
Okay, kwa mara ya kwanza ndani ya Asili Yetu TV unaonekana.
Yes.
Kipi ambacho unawashawishi wana Njombe kukaribia ndani ya Asili Yetu TV kwa ajili ya kupata habari za burudani hususan kwa vijana ambao ndio wanachipukia katika upande wa utafutaji wa maisha?
Issue siku hizi ni information, taarifa. Watu wajikite kwenye vyombo vya habari kwa sababu ndo kwenye taarifa. Ulimwengu wa sasa, digital department na issue za matangazo na issue za media ndo habari ya mjini. Ukikaa tu bila kuentertain haya mambo ya media utasahaulika. Tunaweza tukafikiri haupo, kumbe upo.
Okay.
Kwa hiyo hasa vijana wenzangu, tumieni media, jitengenezeni, jitangazeni, watu wajue. Tafuteni watu kwa njia ya media wawaone, waone vipaji vyenu. Sio una kipaji chako unajifungia ndani, haiwezekani.
Okay, kwa mara ya kwanza of course kwa upande wangu mimi nakuona ukisimamia uzinduzi wa video kwenye baa, tunasema sehemu ya starehe. Changamoto ambazo umekutana nazo tofauti na kwenye kumbi za starehe.
Amina, ninachojua mimi, baa sio sehemu mbaya, ila inategemeana unafanya nini huko baa.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtu amekuja baa kwa lengo la kuenjoy na kurudi kupumzika, haina shida. Lakini sehemu yoyote inaweza ikawa mbaya kulingana na unachokifanya. Unaweza ukawa nyumbani usiku huo wenzako wako baa, lakini kule kule nyumbani ghetto ukafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo mazingira haijalishi, issue unajitambuaje.
Okay.
Ndio maana mimi na support vijana popote, wazindulie wapi wapi, mimi naenda kuwasupport kwa sababu issue ni nia yangu kwao na nia yao.
Okay.
Yes, sio mazingira. Mazingira hayambadilishi mtu, wewe ndo unajibadilisha.
Bwana, asante sana, lakini pia nikutakie majukumu mema.
Asante sana, tuko pamoja.
Asante. Bwana, nilikuwa na Screen Mligwa ambaye alikuwa mgeni rasmi.
Sigrada Mligo. Sigrada Mligo.
Sikrada, Sikrada.
Yes, jina la kizungu hilo.
Yeah. Bwana, si hatujasoma. Nilikuwa naye Sigrada Mligwa toka pande za Njombe Tanzania katika show ya uzinduzi video ya kwake Ney Chuchu inakwenda kwa jina la WAONGO, ambaye ilikuwa inazinduliwa ndani ya Mwechi Mpya. Lakini kubwa zaidi niko na wanangu wengi, ukimwangalia niko naye mtaalamu mwenyewe katika upande wa burudani, lakini kubwa zaidi leo tu ni siku ya Ney Chuchu na kwenda kumtafuta Ney Chuchu kujua kipi ambacho amejivunia siku ya leo katika upande wa uzinduzi wa video yake. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Asili Yetu TV, endelea kuungana nami mpaka baadaye sana kurejeshea yote kutoka hapa Mwechi Mpya, Njombe, Tanzania. Asante.